Ibadallah, inna min a'dhami ni'ami allati an'ama Allahu biha hadhihi al-umma, katika neema kubwa ambazo Allah ameupa umma huu, an ja'ala laha nabiyan karima, ni kuupa umma huu nabii ambaye ni kariman, wa anzala alayhi kitaban mubina, na akamteremshia nabii huyo kitabu chenye kubainisha, wa hafidha laha sunnatan mutahhara, na akahifadhi sunna iliyotaharika, litakuna manaran lihidayati wa sabilan ila aljanna, ili iwe ni kama mfano wa taa ya kumwangazia mtu kuelekea katika uongofu na kuwa ni kama mfano wa njia itakayompeleka mtu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika amarana Allahu ta'ala biittiba'i rasuli sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuamrisha kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na yale aliyokuleteeni Mtume fakhudhuhu, yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni basi yaacheni. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul, sema ewe Muhammad, kuwaambia hao, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, Allah atawapenda na nyinyi, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atasamehe madhambi yenu. Ayuha almuslimun, inna tamassuka bisunnati fi zamani alfitan, hakika jambo la kushikamana na sunna katika zama ambazo zimekithiri katika zama hizo fitan, min a'dhami abwabi thabat, ni katika mlango mkubwa ambao utakuthibitisha wewe katika njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullama kathurat shubuhatu washahawat, kila pale ambapo zinakithiri shubuhat, yanakithiri matamanio, watazayyanat albid'u walmunkarat, na bid'a, uzushi na mambo mbalimbali yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, yakapambwa mambo hayo na yakaonekana kuwa ni mambo ya kawaida. Kana almu'min, basi mu'min wakati huo anakuwa ashadda hajatan ila sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, anakuwa ana haja kubwa ya kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad akhbara nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, na ametukhabarisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam an hadha zaman, kuhusiana na zama hizi. Faqala, akasema, fa alaikum bisunnati, basi shikamaneni na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin min ba'di, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu watakaokuja baada yangu mimi. Tamassaku biha, shikamaneni na sunna hizo, wa addu alaiha bin nawajib, na zishikeni sunna hizo kwa magego. Maanahu ayuha almuslimuna ibadallah, maana ya maneno haya enyi Waislamu waja wa Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anachokimaanisha tamassaku biha, shikamaneni na sunna hizo, tamassuka man yakhafu ala nafsihi min ad-dalali wal inhiraf, kushikamana kule kwa mtu ambaye anahofia akiachia hiko alichokishika basi atapondoka na kupotea.